Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tena na kwa mara nyingine ndani ya kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Maram, nikwambie karibu tuwe pamoja katika darsa yetu, na kama kawaida leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuko hadithi nambari 37, kitabu tahara, babu alwudhu. Tuko kitabu cha tahara, mlango wa wudhu, na hadithi tunaoisoma ni hii hadithi kama nilivyokuambia, hadithi nambari 37. Tuisome hadithi hii na kisha tupate maelezo na fiqhi inayopatikana katika hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Uthman radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Uthman radha Allah ziwe juu yake anasema alikuwa nabii wa Allah sala na salamu zimshukie juu yake akiwasulia ndevu zake wakati anachukua udhu. Ameifanyia takhriji hadithi hii al-Imamu Tirmidhi na ameisahihisha Ibn Khuzaima. Daraja la hadithi hii alhadithu dhaif, hadithi muallif amesema ni dhaifu, walahu shawahidun min adadin kabir min as-sahaba, ijapokuwa hadithi hii inayo ushahidi wa idadi kubwa ya masahaba. La takhulu min maqali, na pia hiyo idadi kubwa pia inayo kasoro, walakinahu yataqawa biha, inaipa nguvu hadithi hii, inapata daraja ya kutokuwa ni dhaifu. Qala al-Hafidh fi at-Talkhis, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amesema katika at-Talkhis, rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wal Hakim wa ad-Daraqutni wa Ibn Hibban an Uthman. Ameipokea Tirmidhi na Ibn Majah na Ibn Khuzaimah na al-Hakim na Daraqutni na Ibn Hibban na kutoka kwa Uthman. Wa awrada lahu al-Hakim shawahid, na al-Imam al-Hakim ameiorozeshea hadithi hii ushahidi mwingine wa wapokezi wengine, an Anas wa Aisha wa Ali wa Ammar. Hawa ndio ambao amewataja al-Imam al-Hakim. Qultu wa fihi aidan an Ummi Salamata wa Abi Ayyuba wa Abi Umama wa ghairihim. Nao pia kunao wengine wanaotolewa ushahidi kuipa nguvu hadithi hii kama Ummu Salama na Abi Ayyuba na Abi Umama na wengineo. Waaddadahum al-Hafidh fi at-Talkhis, na pia hawa amewaorozesha al-Hafidh katika at-Talkhis. Wa dhakara turuqahum wa asanidihim, na ametaja njia ya silsila ya wale waliopokea na sanadi yake. Wa dhakara al-Kuttani was-Suyuti fi al-ahadith al-mutawatir. Al-Kuttani na Suyuti wameitaja hadithi hii kuwa ni jumla ya hadithi ambazo ni mutawatira. Faqad ruwiya an 18 sahabiyan. Hadithi hii imepokelewa na masahaba 18. Waqad dha'afa hadithu at-takhlil ba'd al-muhaddithin, ijapokuwa Hadithi zote ambazo zimekuja zinazozungumzia kuwasulia ndevu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawachuoni wa ilmu alhadith wamezidhoofisha. Watakallamu fi asanidiha, wamezungumza mno kuhusu sanadi za hizo hadithi, kama vile Kaluqailiyu wa Ibn Hazmi wa Zaliyu. Hawa pia wamezizungumza hizo hadithi na kusema kwamba si sahihi. Qala al-Imamu Ahmad wa Abu Hatim. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal na Abu Hatim anasema laisa fi takhlili lihya shay'un sahih, hakuna katika mapokezi yanayozungumzia kuwasulia ndevu chochote kilichokuwa ni sahihi kikawa kimetimia kwa ukamilifu wake 100%, isipokuwa kwa kupeana nguvu kwa kuangalia huku na kule ndiyo kukapatikana japo hoja hata kidogo. Mufradatul hadith, kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Lihyatahu, allihya sha'ru aridhaini wa dhiqin, ni nywele za mashavu mawili na kidevu. Jamuhu liha au luha, linasoma neno hili kwa lafdhi mbili, kwa fathi lam wa kasri lam. Unaweza kusoma liha kwa kuweka kasra lam au luha kwa kuweka dhamma lam, ambayo yote ina maana moja. Mafunzo na fiqhi tunaoipata katika hadithi hii ya Uthman. Ya kwanza, mashru'iyatu takhlili lihya fil wudu, ni sheria kuwasulia ndevu wakati mtu anachukua udhu, kama vile anazichana. Wa huwa tafriquha wa isalati alma fima bainaha, ni kuzichana au kuzitenganisha ili maji yaweze kufika kwenye ngozi iliyoko kwenye ndevu. Liyadkhula ma'i alwudu khilala sha'r, ili maji yapite wakati unachukua udhu ndani ya nywele. Wayasilu ila albashara, na yafike kwenye ngozi ya kidevuni au kwenye mashavu ambayo mtu ana ndevu nyingi. Jambo la pili tunalojifunza katika hadithi hii, ash-sha'ru alladhi fi lwajhi qismani, nywele ambazo ziko usoni zimegawanyika mafungu mawili. Ahaduhuma an yakuna khafifan, moja kati ya hizo nywele ziwe chache na nyepesi. Tura albashara min waraihi, mtu akimtizama yule mwenye hizi ndevu chache anaziona ngozi moja kwa moja ndani yake. Fahadha yajibu ghasluhu wa ghaslu ma tahtahu min albashara. Ndevu za namna hizi ambazo ni chache, ambazo mtu akimtizama anaona ngozi pamoja, anaziona ndevu na ngozi yake, hizi zinapaswa zikoshwe na ngozi yake pia ikoshwe, kwa sababu ni chache, haina tatizo lolote. Athani, aina ya ndevu au nywele za aina ya pili katika uso, an yakuna kathifa, ziwe nyingi nzito. Wadhalika bialla tura albasharata min waraihi, ni pale ambapo haionekani ngozi ndani yake kwa kuwa ndevu ni nyingi na zimeshikana. Fahadha yajibu fihi ghaslu dhahirihi, hapa hizi ndevu zitaoshwa juu juu. Wayustahabu takhlili batinihi, na inapendeza azichane na vidole vyake wakati anachukua udhu. Wa amma fil ghusli, ama kuzikosha, fayajibu ghasluhu ay, ama wakati unakoga kwenye udhu unaziwasulia unaziosha juu juu na unaziwasulia, kwa maana unazichana na vidole. Lakini wakati unakoga ima janaba, josho la wajibu, hapa sasa itafayajibu ghasluhu wa iswali lmai ila albashara, itapasa na ni wajibu zikoshwe na kufikisha maji kwenye ngozi yake, wa usuli sha'r, na kwenye maoteo ya nywele. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika hadithi hii, hadha tafsilu walbayanu jaa min at-tatabbu, mgawanyiko huu au mchanganuo huu wa maelezo tulioueleza kuhusu nywele au ndevu chache na ndevu nyingi Chache zinatakiwa zikoshwe na ngozi ya chini yake ikoshwe, na nyingi zinatakiwa zioshwe juu juu na ngozi yake ipakwe maji. Mchanganuo huo umepatikana kwa kufuatilia matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walistiqra lilwudhui shar'i, na kufuatilia udhu wa kisheria unatakiweje. Fama dhahara min alwajhi yajibu ghasluhu, kilicho wazi katika uso kinatakikana kikoshwe katika ngozi. Wa minhu ma tahta ash-sha'ri alkhafifa, miongoni mwazo ni ile ngozi ambayo iko chini ya ndevu ambazo ni chache, hii ngozi inatakiwa ikoshwe pia. Wamastatara minhu likathafati sha'ri, na kilichojificha kwa sababu ya kuwa ndevu ni nyingi mashaallah, basi kalihiyatihi sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyokuwa ndevu zake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falmashruu takhliluha, hapa kilicho sheria zinatakiwa ziwasuliwe. Ndevu zinakoshwa kwa juu, alafu mtu anapitisha vidole kusugua ile ngozi na si kuosha kwa kujaza maji kwenye zile ndevu. Tusome na hadithi inayofuata, hadithi nambari 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abdillah bin Zaid radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama utiya bi thuluthi muddi faja'ala yadluku dhira'ayhi, akhrajahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Abdullah bin Zaid, raza Allah zimshukie juu yake, amesema hakika nabii wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, aliletewa theluthi mbili za mudi. Tutazungumzia nini maana ya mudi. Fajala yadluku, akawa anasugua dhiraaihi, dhiraa zake. Akhrajahu Ahmadu, ameifanyia takhriji hadithi hii alimamu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaima, na ameisahihisha hadithi hii alimam Ibn Khuzaima. Hadithi hii daraja yake ni daraja gani? Sahihi, dhaif? Alhadithu sahih, hadithi ni sahihi. Faqad sahahu Abu Zur'atu Razi, amesahihisha huyu mwanawachuoni bingwa wa hadithi katika zama za mwanzo kabisa Abu Zur'at Razi wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima, wa akhrajahu al-Hakim wa Ibn Hibban. Waqad akhraja Abu Dauda, na alimamu Abu Daudi nambari 94 min hadithi Ummi Ammara al-Ansariya bi isnadin hasan. Yeye ameifanyia takhriji hadithi hii kwa riwaya ya Ummu Ammara al-Ansariya kwa isnadi ya daraja ya hasan. Annahu sallallahu alayhi wasallam tawadda biina'in fihi qadru thuluthai muddin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadha kupitia chombo ambacho kilikuwa na maji usawa wa theluthi mbili za mudi. Rawahu al-Baihaqi, ameipokea hadithi hii alimamu Baihaqi nambari juzuu ya kwanza nambari 196. An Abdullah bin Zaid. Khulasa muhtasari anna Ubada ibn Tamim qad rawa alhadith an Abdullah bin Zaid wa an Ummi Ammara wa huwa thiqa farriwayatani sahihatan. Ubada ibn Tamim amepokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah bin Zaid na kutoka kwa Ummi Ammara ambaye pia ni thiqa huyu Ubada. Kwa hiyo kupitia huu jamaa Ubada hadithi zote mbili ni sahihi. Tusome maelezo au maana ya maneno mageni katika hadithi hii, alafu kisha tutaenda kwenye mapumziko, na baada ya kurudi katika mapumziko tutakuja kuzisherehesha hadithi hii. Muddi maana yake nini? Bidhammi lmimi almushaddada almuhmala. Muddi kwa kuweka mimu dhamma tena yenye shadda isiyokuwa na nukta yoyote. Almud wuhdat kaili shar'i, muddi ni moja ya vipimo vya kisheria. Wa hiya rubu sa'i, ni robo saa. Saa pia naye asai nabawi arbaatu amdad, ni machoto manne. Wa qadruha, na kiasi chake ni 750 milimita. Kama ni maji yajazwe kwenye ujazo wa milimita 750. Hiyo ndo nini? Ndio mudi aliyokuwa akichukulia udhu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yadluku, kuna neno limetumika yudliku au yadluku. Yadluku dalku aljasadi biyadihi liyaghsilahu, ni kusugua Wayusila alma ila maghabinihi, na kufikisha maji katika maeneo yaliyokunjamana au yaliyokuwa yamekauka. Dhira'aihi, adhiraa min alinsan hiya min tarafi almirfaqi ila alkaf. Dhiraa ni sehemu ya kutoka kwenye kiganja mpaka hadi kwenye kiwiko, hii inaitwa dhiraa. Jamuhu adhru, wingi wa neno dhiraa ni adhru. Kwa hiyo haya ni maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Tuende mapumziko mafupi tupate pafu za maji, alafu kisha tutaendelea tena kuisherehesha hadithi hii. Tutakuja kujua maana na fiqhi inayopatikana katika hadithi hii na kisha kuendelea kusoma hadithi zinginezo. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, bado tuko na wewe pamoja sambamba tukiwa tunaisherehesha hadithi tuliyoisoma. Tupate fiqhi na hukumu za kifiqhi katika hadithi hii. Moja ya fiqhi tunayoipata katika hadithi tuliyoisoma, mashru'iyati alwudhu bi thuluthai almud, ni sheria kuchukua udhu yaliyo katika ujazo wa theluthi mbili za mudi au yasiyozidi theluthi mbili ya mudi. Walmuddu, na mudi tuliyoieleza, rubu sa'i nabawi, ni robo saa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo wasa'u nabawi, na saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama 3 litri, ni lita 3. Sasa lita 3 gawanya kwa 4, hii ndio unapata thuluthi mbili za mudi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akichukulia uzu, na wataalamu wa vijazo wametupa kuwa ni 750 milimita, kwa maana ni kama vile lita moja kasoro. Qala fil qamus, amesema imesema katika kamusi, wa huwa mil'u kaffi linsani almu'tadil, ni kujaza viganja vya mkono vya mtu wa kawaida. Idha amlahuma wa madda yadaihi bihima, atakapokuwa amejaza na akanyosha mikono yake kwa ajili ya kupokea kile ambacho kimejazwa. Hii ndio mudi. Fiqhi nyingine tunaipata katika hadithi hii, ndugu mtazamaji, istihbabu taqlili biqadri alhaddi alladhi tawadda bihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kujitahidi kupunguza kiasi cha utumiaji wa maji mengi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kufanya israfu katika kutumia maji. Maana leo hii tumewekewa hizi Coke, mtu akienda kufungulia maji wakati anatawadha anapiga stori na huku maji yanaendelea kumiminika. Hii ni israfu katika udhu na ni makuruhu na inachukiza, inaufanya udhu wako usiwe ni udhu uliokamilika, uliojaa makuruhu, na matokeo yako unapata dhambi kwa sababu unamwaga maji, unafanya israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Ukiingia kufanya ibada alafu kwenye ibada hiyo hiyo Allah akawa hakupendi wewe, unapata makosa. Au mtu analetewa kigaloni au chombo fulani kimejaa, anayamwaga mwaga maji yote kiasi, kisa anatawadha. Kinachotakikana ni kufikisha kila eneo au kufikisha maeneo yote ya viungo vya udhu maji, na wala si kufanya israfu. Hata kwa kutumia maji machache itahesabika kwamba udhu wako umekamilika. Kinachotakikana kila sehemu ya viungo vya wajibu katika udhu vifikwe na maji, na si kujaza maji. Unaweza ukajimwagia maji mengi na maeneo yote yasitimie kufika maji, lakini ukiwa ni uko makini, hiyo ndo isbaghi lwudhu iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utatumia maji machache na viungo vyote vitaenea maji, na huo ndio udhu aliyokuwa akiutawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istihbabu taqlili biqadri alhaddi alladhi tawadda bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni sunna kupunguza kwa kiasi alichotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mithlahu alghusl, na sio tu kwenye udhu, hata ukiwa unakoga janaba, unakoga haidhi, mwanamke anakoga nifasi, wewe pia unatakikana utumie maji machache na ufikishe maji katika maeneo yote ya mwili. Kinachotakikana ni maji kufika katika maeneo yote ya mwili na wala si kumwaga maji mengi. Kinachokusudiwa sio kumwaga maji, ni kufikisha maji katika kila maeneo ya nini? Ya mwili. Fa inna hadha min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kitendo hichi cha kueneza maji mwilini wakati unakoga au kueneza maji katika viungo vya udhu wakati unachukua udhu, huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu tunadhani kwa kutumia maji mengi ndio kuchukua udhu sahihi. La, bali huo ni kuchukua udhu ambao sio sahihi, kwa sababu Mtume hapendi israfu na yeye alikuwa anatumia maji machache na udhu wake umekamilika. Hakuna anayejua kuchukua udhu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujihadhari mno wakati tunachukua udhu na kufanya israfu, kwa sababu ile kufanya israfu sheitani anakushawishi, anakwambia bwana, kiungo hichi bado hakijakolea maji, ongeza. Kiungo hichi bado hakijakolea maji, ongeza. Huyu sheitani ndio yule yule ambaye atakayekuja kukwambia baadaye, bwana, kile kiungo kimekauka bado hujafika kingine, hebu rudia tena kukiosha. Huyu anaitwa sheitani al-lauhan. Anawasumbua watu wengi katika udhu. Unaweza kukuta mtu amesimama kwenye koki ya kuchukulia udhu takriban dakika 20 au nusu saa, yeye bado anajisugua tu. Na inafika mahala wengine wanachukua maji mpaka hadi badala ya kupaka kichwa, anayachota kwenye mikono yake yote na anayasiriba kwenye kichwa chake. Hili pia halipo katika kutawadha. Kwa hiyo tutumie maji machache katika kuchukua udhu kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine tunalojifunza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istihbabu dalki a'dha'i alwudu, ni sunna kusugua viungo vya udhu, lianna dhalika min alisbaghi almustahabba, kwa sababu kitendo hicho cha kusugua ndiyo kufikisha maeneo kufikisha maji katika maeneo yote ya viungo vya udhu. Bihadhihi alkayfiyati lilghusli, kwa namna hii ya kukosha, yu'rafu alfarq baina almashi wa baina alghusli, utatambua tofauti kati ya kuosha na kupaka. Kupaka ni tofauti na kukosha. Kupaka unaloanisha viganja vya mikono maji, huchukui maji bali unaloanisha, alafu kisha unapaka kama ni kichwa na masikio. Ama kukosha unachota maji alafu unayasugulia kwenye kiungo. Fa innal masha ballun alyad bilma, ni kuloanisha mkono kwa maji. Wa mashu makani biha, na kupaka ule ubichi ulioko kwenye mikono, kupaka ile sehemu inatakiwa kupaka, kama ni nywele, kichwa, masikio. Wa amma alghusl, ama kukosha, fahuwa ijra'ul ma'i ala almahalli, ni kutiririsha maji kwenye sehemu inayokoshwa. Na ndiyo hapa tunaposema kichwa hakikoshwi bali kinapakwa. Mtu anapokuwa anachukua udhu, amemaliza kukosha mikono, anatakikana apake kichwa, analowanisha mikono yake, alafu kisha haondoki akiwa amebeba, anaitiririsha, analowanisha viganja vya mikono, alafu kisha anapakia kichwa chake na masikio yake. Hapa ni kupaka. Walau adna jariyan, kutiririsha maji inatakikana maji yatirike hata kama kwa maji machache, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-afdalu huwa al-iqtidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam fi mithli hadhihi al-kamiyya fi ma'i al-wudu. Kilicho bora ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano katika kiasi hichi kichache cha maji. Wala tadhuru ziyadata al-yasira, japokuwa ukiongeza kidogo haiwezi kadhuru, lakini ukizidisha mno mara mbili ya yale maji aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo umefanya israfu katika udhu.
Mtu anabeba kigaloni cha lita 5 eti anaenda kuchukua udhu, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoga maji yasiyozidi lita 5. Sasa wewe si umefanya israfu? Wa ama al-israfu fil mai fa haramun, kufanya israfu katika maji, hata kama maji huko mtoni ni haramu, upo baharini ni haramu, huko sijui kwenye kisima ni haramu. Si maji tu yanatiririka bana. Unaweza kuumba hata tone moja la maji kama ndio yanatiririka tu? Huwezi. Haya maji Allah ameyaumba kwa madhumuni, usiyatumie hovyo hovyo na ukayachafua au ukayaharibu. Lima rawahu Ahmad, Alimamu Ahmad amepokea hadithi nambari 6646 na An-Nasai nambari 140 an Amr bin Shuaibi an abihi an jaddihi qala jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yasaluhu anil wudu, alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuuliza kutaka kuufahamu udhu, Faarahu thalathan thalathan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonesha kukosha viungo mara tatu tatu. Waqala hadha alwudu, huu ndio udhu. Faman zada ala hadha, atakayeongeza na akazidisha juu ya hivi, faqad asaa wa taadda wa dhalama, amefanya makosa na amepichuka mipaka na amefanya dhulma. Mtume ametaja mambo matatu kuonesha kwamba ukizidisha vile alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umefanya kosa, umepichuka mipaka, umefanya dhulma, kwa sababu umefanya israfu. Haifai kufanya israfu. Haya maji kama wewe yamekutosha, yatabakia, atatumia na mwingine, au kama hamna mwingine, hata wewe pia baadaye utakuja kuyatumia, kwa sababu kuchukua udhu hakuishi. Utachukua udhu leo, utachukua kesho, utachukua dhuhuri, utachukua alasiri, utachukua magharibi, utachukua isha, utachukua subuh, hakadha. Kwa hiyo haitakikani tufanye israfu katika udhu. Kunayo khilafu ndogo ya wanawachuoni, kwa maana kuna maelezo mafupi, sio kwa maana ya kwamba ndogo haithaminiki, la, kunayo maelezo mafupi tuyasome kuhusu hadithi hii. Ikhtalafa alulama fi hukmi dalk, wanawachuoni wamekhtalifiana kusugua wakati unakosha viungo vya udhu ni wajibu au ni mustahab. Hal huwa mustahabun au wajib, je ni sunna au ni wajib? Fadhahaba alimamu Malik, alimamu Malik Darul Hijra anasema ila wujubihi, yeye anaona kwamba ni lazima wakati unachukua udhu usugue viungo vyako, uso, mikono, miguu. Istidlalan bihadha alhadith, dalili yake ni hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesugua. Wadhahaba alimamu Ahmad, alimamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu rahmatan wasi'a anasema ila adami wujubihi, sio lazima kusugua, kusugua huko ni sunna. Lianahu lam yarid ma yadullu ala alwujub, kwa sababu akifuatilia hadithi zote zilizokuja na aya iliyozungumzia udhu hakuna kinachofidisha kusugua kuwa ni miongoni mwa vilivyo wajibu katika udhu. Wa amma fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam fayadullu ala alistihbab, ama kitendo cha mtume hapa kulikoonyesha kwamba amesugua inaonyesha ni sunna tu. Walmaamuru bihi fahuwa alghusl, kilichoamrishwa ni kukosha. Walaysa dalku minhu, na katika kukosha viungo vya udhu haijaambatanishwa na kusugua. Ikiwa haijaambatanishwa, kwa hiyo hii iliyokuja kusugua inaonyesha imeongeza sunna katika vile vilivyokuwa vya wajibu. Kwa hiyo itabaki kuwa kukosha ni wajibu, lakini kusugua ni sunna. Lakin in kana alma la yasilu ila albashara, ikiwa maji hayafiki kwenye ngozi kwa sababu labda ya kukauka hiyo ngozi muda mrefu, mtu hakoshi hivyo viungo vyake, au kuna vitu vimegandaganda, maji hayawezi kufika mpaka kwanza asugue, fahuwa wajibu. Kusugua hapa sasa pataingia kushika nafasi ya wajibu. Walaisa wujubahu min alhadithi, min hadha alhadith, lakini huu lazima uliopatikana sasa hivi sio wa kutokamana na hii hadithi, ni kutokamana na kwamba maji hayawezi kufika kwenye ngozi mpaka kwanza tusugue. Kwa hiyo na kusugua na kufikisha maji kwenye ngozi itapatikana kwa kusugua. Ikiwa maji hayafiki mpaka tusugue, hii kusugua pia itakuwa ni nini? Ni wajibu. Man la yatimul wajiba illa bihi fahuwa wajib. Kile kitu ambacho wajibu huwezi ukatimia isipokuwa tupitie kwenye kitu fulani, hapa hichi kitu pia kitakuwa ni wajibu. Mfano sasa hapa kupatikana maji kufika kwenye ngozi hayawezi kupatikana, hawezi kufika maji mpaka tusugue. Huku kusugua pia kutaingia kwenye nini?
Kwenye uwajibu. Hii ni qaida fiqhia sharia, man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Wa innama muraatu lilisbaghi alwajib, kusugua kutakuwa ni wajibu ni kwa ajili tu kuchunga kupatikana wajibu wa itimami alwudhu, na kutimiza udhu ambao unatakikana. Ndugu mtazamaji, hii ilikuwa ni hadithi ya kusugua viungo vya udhu na kutumia maji machache katika udhu. Tunatakikana tunapochukua udhu tutumie maji tujitahidi kutumia maji machache kiasi tuwezavyo, na wala si kutumia maji mengi. Hiyo sio kukamilisha udhu, bali ni kuingia katika kosa la kufanya israfu na kuingia katika kupichuka mipaka ambayo Mtume swalla salam ameiweka na kufanya dhulma ambayo Mtume swalla salam ameisema kumwambia yule bedui aliyokuja kuulizia namna ya udhu sahihi ambayo unatakikana uchukue wewe Muislamu wakati unatawadha. Kwa hiyo siku zote tumia maji machache na uhakikishe umefikisha maji katika viungo vyako vya udhu ili ufike kuchukua udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sheitani asikulaghai kukuambia kwamba maji haya ni machache bwana, huu ni udhu, hii ni ibada, kwa nini usichukue maji mengi? Chukua lita 2, chukua lita 3, na wewe unayabeba kweli. Sasa huku kubeba maji mengi ni kwa sababu sheitani amekutia wasiwasi, sio kwamba ni imani na uchamungu na elimu ndio iliyokusukuma kufanya hivyo. Imani na uchamungu ni kufata kile alichotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala si la hawa za nafsi zetu au matashi ya mioyo yetu inavyotaka. Ni kuambie kufika hapa kipindi chetu cha leo kitakuwa ni chenye kukomea hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Siku na wakati mwingine tutakutana tena katika mwendelezo wa darsa yetu na kipindi kingine. Wa ila huna aqulu allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nusina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.